Hello guys, welcome to the sidekickpodcast. This being our first episode ever with Anelka, Del, Champion. Manze tunadefeat.
Kizungu ni tamu. Kizungu ni mzuri.
Sijaongea kizungu sana.
Walai umejaribu.
Na bado mjaka hajabonga.
Ni shule, ni shule, uliambiwa usome.
Tunakuja. Wengine wakisoma ulikuwa unaenda kusoma.
Ushaisikia mtu akiambiwa asome kizungu? Wapi?
Kwa sababu
Wewe
Hiyo ulikuwa unaambiwa ujue kuongea ama kusoma.
so, kusoma ni kufanya.
Si kusoma kuongea, ni kujua kusoma bana.
jua kusoma.
Kwani unasoma ukiwa umenyamaza?
Unasoma lakini hutaki kama unafunza kila kitu unashika.
Hakuna. As long as ukisoma ukibonga, hiyo unajua.
Wewe kizungu zako unasema ni acquired kwa streets.
Mimi sina kizungu.
I tell you, yani street smart.
Sasa unasema kizungu na sina kizungu.
Ni sawa, malizia.
Hakuna street smart.
Ongelea sidekickpodcast.
So I hii ndio episode ya kwanza. Mkifika hapo hivyo msubscribe, watch, mview, like, and then tuone venye itakuwa.
Hivyo hivyo.
Tumeshasema Fidel, Anelka, Champion na maintain nini sasa?
Hivyo hivyo.
Maintain.
Si ni ku maintain hivyo hivyo.
Oh, tuna maintain hiyo pace.
Si ati tunaanguka, tunaendelea hivyo hivyo hivyo.
Sawa dawa bwana. Mimi nangoja venye unafeel.
Nafeel kulala, kutembea, kila kitu, yani nafeel kila kitu kwa hii dunia.
Shida yako shida yako na shida yako na mambo gani?
Wewe ushasikia una feel tu kila kitu lakini unashangaa ni nini hasa ni.
Shida yako na mambo gani? Jumla ni shida.
Cheki, angalia.
Unashangaa ile una feel kila kitu,
Muulize una feel
Kuna unafeel aje? Kuna unafeel kufanya nini?
context, una feel nini?
kila kitu.
Si kufanya.
Una feel nini juu ya hii sawa, juu ya hii podcast?
Kila kitu, as in kila kitu.
Basi ndio kuanzisha podcast.
Juu ya kuanzisha podcast.
Nasikia hivyo hivyo vizuri.
Nasikia ku maintain.
Siku maintain hivyo hivyo.
Ku maintain hivyo hivyo.
Bana.
Ni sawa. So guys,
Mjaka in the house kizungu tafadhali kidogo.
Sitaongea kizungu, sitaki niwachanganye.
Uchanganye na ujichanganye. Wewe unajua unaweza enda ujikoroshe hata ujipate.
Sitaki niwachanganye.
Shida ni maana.
Sasa unajua unaweza unajua shida ni kuongea kizungu ujipate.
Simwache ni mtacha niongee.
Basi yangu sasa vizuri
Sawa, usirike.
Mtacha niongee.
Jam.
usijam. Hatuna issue.
So guys, the first podcast ever, the first shoot ever. Yeah, it's about 10:44. Sasa ni usiku kwanza ndo tunashoot. Actually,
Na ni jambo nyingine tu hapa.
jua huyu jamaa ufala. It's been a while tumepanga hii kitu, like imekuwa ka 1 year.
Tangu last year mwezi wa hapo ndio nilikuanzisha story.
Tangu last year. Tangu last year mwezi wa
Walai. Walai mimi hadi nisahau ilikuwa tangu lini.
wewe tulia.
Wewe ndio nimesema shida yako siku nyingi. Siku nyingine shida yangu kwa leo ndafurahi.
So
Huwezi jua juu hata mimi mwenyewe sijui shida yangu. Sasa unajua shida yangu na wewe mimi mwenyewe sijui shida yangu.
Natamani ujue.
Simtulie nimalize yangu alafu hiyo yenu.
Usijama, iko serious.
Sijam,
Simtamix,
Sawa, iko serious.
nataka ni jam.
sijam, sio kwa mimi.
So at least na tuna feel fit at least to create your bond yenye imekuwa among the three of us. Tumepambana mpaka saa hizi ndio tunaanza.
Haijawala
Ijakuwa rahisi venye anasema.
Imekuwa rahisi.
Kwako imekuwa rahisi.
Uko na kwa sex inakuwa rahisi ni nini?
Kwako imekuwa rahisi.
Juu sasa mambo ya sasa mkinipea psych na wapiga motivation, tunaona hapa ilikuwa motivation
sikatai hata kama watu
Wewe umepiga motivation gani?
yetu pale hivyo na wapiga
So with time tutatafuta venye kunakuwa maybe kaa kutahitajika hosts at least wenye atakuwa na view maybe mafans pia bado.
sikatai inakuwa rahisi lakini kuna challenges. Bana maceleb tukaita bana man. Mnakaa mtu bana.
Ukirequestiwa ukam through, we pull up tu.
No. Sitakosa ya chai, acha hizo kosa.
We come. Ya chai unaweza pata ya Ferrari sawa.
Tukulipia Uber. But sasa
Obama pikipiki.
Ama wewe pia kama kuna celebrity wako pia hapo kwa comment section, kama kuna celebrity wako unadhani celebrity anaweza piga content yake vizuri.
ukirequest mtu mwenye unadhani kusema kwa anaweza piga content.
Ama mse wenye anatesa. Unaona
Kitu kama hiyo. Wewe unaweza mrefer?
Msaidia kwa tu vibe tu.
Unaweza mrefer.
Alafu tutajua mtoto.
Hit tu hiyo DM ya hiyo sidekick.
Tuko tu hapo hivi to interact, vibe. So hii ni kama home of interaction and vibe.
Ndio. Yeah.
kavai mtu.
Asanteni, karibuni by the way. Naitwa Fidel.
Sasa mimi niko na kitu kingine. Nilikuwa nishasema.
Mbona ulikuwa wapi?
Yeye alisema Fidel na Champe, sana nani atajua Fidel ni nani?
Obviously ni ngoja, lakini ukiangalia tu natural nani anaweza kuwa Fidel?
Si kama tunaanza aje hapa mwenye hapa mwenye tu anaongea anaanza wapi?
Ukiangalia natural nani anaweza kuwa Fidel? Nani anaweza kuwa Patrick?
Direction imeenda aje?
Wengine
Huwezi sema hapa na naweza kutaja champion.
Nani anaweza kuwa Champe kati?
kuna viewers wengine hawana hiyo time ya kufikiria.
Si lakini wakiangalia wanajua nani alikuwa Champe.
Au kufunza tiketi.
Kuna viewers wengine hawana hiyo time ya kufikiria.
Nani huyo? Hakuna mtu ana, wewe si umefikiria.
Soko kweli.
Kuna mtu anaitwa Stones hata kuna time ya kufikiria.
Hata kama anaitwa Stone, Stone, Stone bana.
Nilie stones walai.
Kuna mtu wako wengi. Hawana time ya kufikiria. So lazima tu ni I've made myself clear, mimi ndo Fidel.
Inaweza kuwa kwa time. Inaweza kuwa kwa time lakini kitu kufikiria nao ndio una.
Wewe
Unajua Bazoo kama kawaida anakuanga ni champe kila wakati, kila mahali.
Hii jina yako ni tamu.
So lazima anakuwa
Hii jina yako ni tamu hayo.
jina imetoka mbali.
mbali wapi?
Wapi?
Si unaona ile road kufikiria ni wapi juu ni mbali, yenyewe ni far.
Sasa hiyo basi.
Hata jua unaitwa Munogo.
Hapana.
Hizo ni za kamera.
Munogo. Kwanza Wakikuyu Munogo inamaanisha nini?
Hiyo sasa. Nakwambia hiyo. Hiyo acha zangi nayo hiyo.
Munogo ni Kikuyu.
Basi mimi kuna kitu bado kuna kitu hapo hivi na
Kila kitu hakuna akili. Lakini acha tusikie hii.
hii ni serious.
Sasa ni sawa.
Yako inakuwa zote inakuwa serious.
Sana sana inatuaffect sisi kwa vijana wa youth.
Inakuwa affect.
Inakuwa fake. Mimi si kijana.
Inatuaffect sisi wote.
Na
Sawa
Mimi ni youth, si kijana.
inakuwa hebu ongea tuisikizie.
mzee, sawa basi. Inatuaffect sisi wote kwa youth. Sasa ni chacha tusome Gen Z. Ile kitu moja inaitwa social media. Peer pressure.
Ni alpha.
Si ya Gen Z ni alpha.
Sisi ni hapa.
Si umeambiwa.
Bana sisi si alpha.
Huyu ni alpha.
Mimi si wewe, ni mimi.
Alpha ni after Gen Z hapo ni
Wewe ni alpha.
Alpha.
Iko after Gen Z bana.
Sinajua kile nasema.
sawa.
No.
Mimi nimesahau.
Uko na
Mimi ni alpha.
Is there in the building?
ni utu vitu tu tunamchocha hapa hivi unakuja kwa hapa karibu.
Na wewe tunatembea kama kuna ngonge hivi kama jamani.
Aya na urefu siongelee. Weka yako kikatakata tulia.
Sasa
Unajua mimi si mrefu, sijakataa.
ongelea issue yako tukusikizie.
Sasa issue yangu ni moja bwana. Kuna hii pressure fulani. Sana sana hii ya fulani. Hiyo kitu inafanya vijana wanaingia crime mbaya. Wengine wanajua.
Gani hiyo? Gani hiyo?
Sasa hii nitakuwa pale hivyo mimi ni kuscroll na scroll TikTok naangalia challenge ya wasichana before akidansa akitingisha kiuno. Nipatane na jamaa kama Champe ana flex na Audi.
Sawa mwenye cheki.
Nikiangalia ni kijana mdogo.
Tunajua point yako. Point yako ni wacheki mwenye wacha mwenye anajua anasema nani?
Mimi hata sioni point yake.
Si huyu de mwa nini?
Sitaki. Jamaa.
Huyu Equatorial Guinea mwenye saa amefanya hii story katre. Si ndio anasema eti sijui aliona video zake sijui wapi.
Mimi nasemaje?
Unajua umebambika.
Huko ndo penye
Umebambika. Pia pressure tu kwa kila wengine.
sa
Sisi hatuko hivyo. Unaona hata sijui mimi.
alicommit suicide, si ndio?
Si hata sio hivyo.
Si alijua.
Mimi yangu ni hata hiyo story ndio unaniambia. Sijui mimi yangu ni wase tuna doli sana kuangalia maisha yao. Wase wako TikTok kama social media, yaani tunatamani sana kukua kama wao, tunasahau venye si wenyewe tunafaa kukua.
Si ni juu venye wako na ukikuwa na do lazima tunatamani kuwa kaa wewe juu kuna do.
Lakini kuna kitu moja,
Kwa hiyo unataka kutamani kuishi kama mtu hana do.
sikatai Champe, natamani pia mimi niomoke nini, lakini kesho ni moja, hii ni social media.
Na kwani shida iko?
Kuna ile pia pressure fulani inatupea manze. Sasa hii nitamani tu tuishi tu kama celeb fulani.
Inakupa pia pressure unatafuta. Na wewe unaingia hapo unapea pia unapiga ingine mwingine pia pressure.
Sasa ngoja, wewe sasa hivi tuseme hiyo kitu kwa wenyewe inaweza iko.
Gani hiyo? Mimi
Tuseme tu hapo tu ka peer pressure fulani kasu. Sikia ni
sinang'ang'ana na mimi pesa zangu na mimi ni
Sasa unacheki hiyo pressure inalingana venye unaichukua. Si ndio? Kuna time sawa unacheki
Inalemeanga mtu.
hatuwezi avoid media, hiyo ni kenye tuko nayo saa hizi. Na huko ndo
Kama unajua kwa nini?
si unaona?
Na NTSA ni ya kazi gani? Sasa kama umeshajifunzia TikTok bana atakuwa gani? Ya kazi gani?
Hiyo ni positivity, si ndio? Hiyo ni positive.
Kuna positive na negative.
Media iko na both, iko na negative na positive. So inalingana venye unachukua hiyo pressure na kuna cheki.
Unaenda chuo kufanya nini?
Juu mimi huwezi niambia sawa maisha ya uceleb, maisha ya wasanii watu wanadai sana, si ndio? Na cheki venye msee ana vibe, venye ana flex.
Bana.
Behind the bars ujui ni sawa, but huwezi jua kenye inaendelea huku
Kijana mdogo tu mwenye ako Nairobi.
Lakini kwani social media iko wapi?
nyuma.
Huko unajua hiyo ni lazima ni wakati mwingine unakaa hata kaka fanya.
Unaona? So through that
Kiasi tu unakaa. Kama uko nazo lakini hauna.
Sasa issue ni moja, issue ni moja, kuna watu wengi wana fake. Sasa watu wana fake, mimi nataka niishi kama wao. Ndio niishi kama wao, inanilid nifikirie
So
haiwezi
nikuitie.
nani sasa nani unaweza mwambia nani ako na peer pressure?
hiyo ndio cheese.
Ni sawa, mimi ni chizi, si ndio?
Haiwezi inakulidaje?
Lakini sasa ndio bado uko chizi, nadhani mchana anafaa kufanya nini?
Inalingana venye unaichukua. Mi naichukua unacheki?
Hauna mtu anasema wewe ukiwewe fato.
Angalia, mi nikiona mtu kaa Champe mate wangu, sawa?
Mimi I feel like
Ana flex maisha fiti, si ndio?
imagine jamaa akona
Niko na udi wewe. Unasema vizuri.
Ni sawa. Ako na Ako na hizo maAudi, unaona? Mimi hivi mimi itani inspire, hii ni inspiration kwangu. Mimi pia naona, unaona, mimi pia naona huyu kijana size yangu ana drive Audi.
Exactly, ndio nashangaa wewe unatoa negative wapi? Unatoa negative wapi?
Lakini issue ni moja.
What about me? Ni nini sifanyi right?
Sasa ina watu na negative.
Unaona?
Nani huyo?
So angalia.
Hapo hapo negative
Advice. Niletee moja ni advice. Acha ukang'ang'ane.
Shida ni watu na dwell sana on the negative.
Eh, exactly.
Watu wana dwell sana on the negative.
Unasikiza mzungu hivi.
Sasa hiyo ndio issue inakumaliza.
So we should look at the positive side of that thing. No. Wewe ukishaona champion na drive Audi, si
Negative.
Nataka kutamani.
ndio? Sasa unamuuliza wewe buda,
Kisha unachukua bike yako, ukiona wewe unachukua bike yako, wewe tembeza bike.
kamuuliza what are your ways bana?
Cha hiyo hizi.
Unaona? Labda yake ni genuine.
Sasa watu wengine utawatoa wapi bali?
La,
Unatoka Kirinyaga kwa mtu mwingine unamuuliza show me your life aje.
si hivyo venye unafikiria kienyeji hivyo. Unaona? Huyu ni mwenye saa umemwona for a while. Unajua media pia kuna wale wenye stalk mtu. Mtaweza kufuatilia tu venye ulianza tu, hakuna mwenye ameomoka.
News wote, hakuna msee wa karibu. Hakuna msee wa karibu.
Hakuna. Wewe una stalk ma failure.
Sasa kwa kike.
Una stalk ma failure. So unapata mtu amemstalk tu kuanzia mwanzo hadi ile time amemake. Unajua kuna hiyo time ya kuona venye hizi the steps zenye huyu msee alimake akipanda, unaona, pole pole. So through that anakuwa inspired kufanya same same things zenye huyu msee alikuwa anafanya. So negative, tusiangalie negative sana.
Mimi in fact hata sioni negative.
Sasa hiyo ni according to you, ndio?
Mimi negative yenye naweza ona ni wenye unapata jamaa, unajua kuna watu tu natural, mtu ni tu fala hivyo tu natural.
Hiyo ni mimi.
Mtu anaiba simu alafu anakuja naturally kuonesha venyewe ni ngori ameiba simu.
Hiyo ni ujinga.
Huyo ndio negative. In fact huyo ndio negative, hata si negative, huo ni kuchanganyikiwa na life.
Hiyo ni ujinga unafaa hata chobu.
Hiyo ni ufala.
Niko naona cha mimi okay, mimi naweza sema kitu cha kwanza. Sasa inafaa tujue like social media ni fake. Hii space ya social media ni fake.
Si fake.
Ni fake.
It's not fake.
Wewe ni fake.
Ni
Social
Wewe ni fake.
fake.
media wewe ni fake.
Zi.
This is fake, unajua.
Kwa nini?
Maisha yako
Ukijua hiyo kitu, ukiwa na hiyo mentality kwa akili, utajua yenyewe si kila kitu tunaona kwa social media ni real.
ni sawa.
Lakini si fake until you make it.
Sana kwanza make kama about yake WhatsApp, fake it until you make it.
Na si ndio, na si wana make.
Si ni ukweli. Mtu mwingine ajaribu hadi uomoke.
Si wana make.
Watu washangaa, huyu jamaa hajaisota.
Unafake nini? Hata kitu ya kufake hauna.
Ati una fake nini?
Wana make.
Si, chana chukua kahawa yako, tembea nayo watu walikuwa na gari. So ile siku utanunua si.
Mbona unaniita?
Oh, acha mafala sasa umehaya gari.
Watu wasemange, unajua basi utanunua hata hakuna mtu atakumbuka.
Acha sasa umehaya gari. Ndio utabai bado atakuwa na hiyo idea, huyu msesi ni kwa haya tu gari.
Hakuna mtu atanotice.
Deep down wewe uko ni sawa.
Ai bana, fake kiasi, wakati mwingine una fake kidogo bana. Si ati uko na shida unaonyesha na wasi uko na shida.
Hata kama
Bado sio onyesha uko na shida.
Si unaona unaonyesha uko na shida. Uko wewe unaonyesha uko na kanyamono kwa mfuko bana, hata iko na shimo mpaka iko.
inaonyeshana kwa kina kanya moja kwa mimi ndio bige sherehe ni nani?
Si haina ngori. Wewe unamuonesha huu uwezi.
Simu
Unaenda ulipo na wote si
Wewe mna bouncer kufanyia nini biggest?
nini?
bidii au jamani
Wanakupeleka West Nje, West Nje ataenda hauna do.
utaenda na 200 na utoke.
Ziwe exact ndio hiyo.
Sio umekunywa pombe 10,000.
Unapiga 10,000 ni kidogo, unapiga sherehe ya 20K, unaenda station.
Lakini wengine wanakaa kukuvaa. Wewe enda ujaribu wakuvae.
Siku hizi kama siku hapa utapigwa utibiwa na pesa mingi kuliko hiyo.
Enda ujaribu tu.
Unaenda station na dakika mbili.
Lakini kuna wanakupeleka stage yao.
Ah, hizo ni moja umepigwa pale umeumizwa. Umepigwa umeumizwa ile pesa unaenda kutibiwa nayo.
I know my rights.
You know you are
Rahisi.
Mnanipiga aje?
Ungekuwa unakanyaga moja hapo pale hivyo kusema you know your right
You know you are left back.
I know my rights. Mnanipiga aje?
Sasa ndio left kanyaga hiyo right ikanyagi chini alafu unasema
Ni hata mimi left left zote, hata sina kanyaga left left zote ukienda.
So concerning hiyo mambo ya nini? Hiyo story yenye mmesema
sasa ndio unaona ni supposed to.
ya media.
Wewe uko na negative.
So kuna story ya rich friends. Rich friends. Umekuwa na mabeshte ma rich friends.
Ma cool kid bro.
Achana kuna cool kid na kuna rich friends.
Kuna rich friend.
Cool kid si ndiye rafiki yako.
Kuna kitu ni watoto.
Cool kid acha wajua.
Sasa tunaongelea kwa
Sasa unaangalia kama cool kid.
Nani?
Kwenda na mtu alpha.
Mimi ni alpha bro, achana na mimi.
Sasa ndio hiyo sasa unakuwa cool kid.
Mimi si cool kid.
Wewe si cool kid.
Kuna ma rich kid, achana na rich kid.
Kwani rich
Sasa
Rich kid na cool kid tofauti ni kwa kizungu.
gani
umepita level ya rich kid.
Unajua sasa sijui tofauti.
Mtanikubalia nishike hii simu. Haya.
Unajua tuko show ni nani?
Tena nishike, mamangu ananipigia, nilimwambia mimi ni alpha.
Hata lazima ajue mahali mtoto amefika.
Unajua jamaa alikuwa ametuma shuge. Huyu alikuja. Mnamwambia kwa shuge amekuja ndio huyo.
Unatuma story wewe story zako. Hata kesho leo hata mimi check.
Sasa difference ya rich kid na cool kid ni gani?
Eh? Cool kid, rich kid.
Difference.
Tofauti ni gani by the way?
Mimi sioni.
Mimi naweza sema tu ni venye unatamka.
Juu achana na mambo ya spelling na matamshi. Shida achana na spelling na shida ya matamshi. So, ama difference rich kids. Rich kids ni watoto.
Mimi naona kama ni the same. Kwani si hata hii iko na kid pia, cool kid si pia iko na kid.
Rich
Mimi sijui
So rich friends, cool kid. Cool kid ndio watoto, sio?
Unajua hii ukisema cool kid ni msee, huu hujajua, lakini akikuwa rafiki yako atakuwa nini? Si ni rich friends.
Ndio.
Cool kid ni mtu humjui.
Lakini sema kids ni my friends.
Sikatai. Lakini sasa unajua ni cool kid. Ni cool kid juu humjui.
Okay, so hii saa hii tuweke in a way that wase wote wako mkubwa. Tuseme na watu wa big sasa si watoto. Sasa ndio maana anatumia rich friend.
Basi.
Kama harakisha kuja hapo tuambie meaning yako ya rich friend na sijui.
Bana, unajua ukikuwa na mtu anajua Kiswahili.
Unajua sasa hivi pia masaa imechelewa, mamangu anaweza nifahamu. Ndio. Sasa nilikuwa nawaambia
Tofauti ya cool kid na rich kid.
kuna ma cool kid, achana kid, mimi siongelee ma cool kids.
Na kwa nini ingine haina kid?
Achana ma cool. Naongelea rich friends. Najua kuwa nao majamaa kwanza.
Ngoja. Mimi yangu ni kuna rich friend na cool kid. Cool kid ni nani? Na rich friend ni nani?
Kuna rich friend nao ni wenye wanajitegemea sawa. Huyu ni mtu mwenye cool kid ni mtu anategemea mamake babake huko.
Unajua na cool kid anajitegemea ni Kuna wengine walishapata dola wako.
Walipata doa wapi?
Ya mamake basi.
Wanategemea doa za mamake.
Kwani hata rich friend hawezi kuwa na pesa za mamake.
Sasa tunaongea watu wakubwa.
Na mimi saa achana wenye wanategemea doa za mamake.
Ni mwenye amejitengenezea njia ya kuomoka.
Sasa mimi nasema rich friends. Unacheki? Unajua kukuwa nao majamaa, ushapata na friend, rich friend.
Sasa sijui.
Labda mko na mmoja wenu hapo.
Labda nishaipatana sikujua alikuwa.
So mnaona pressure watu wanapeanaga.
Jamaa.
Mimi najua hawa unapatana na msee. Unajua Kanairo ukiishi people unajua kuna hao tu. Unacha
Sa ukiassociate nao sana. Unajua mnamwaga tu mazee.
unajua kuna natural ya associate nao.
Alafu hapo azi tuseme huyu ni real friend mmekuwa naye tu tangu akidevelop hadi hiyo time yenye amemake it, unaona? Sasa wewe make it, unajua hawezi kuachilia tu hivyo eti ya wewe champe wewe ishaga na huko. Anakuchukua mnaenda form zao. Unajua ngori inakuaga hiyo time sasa. Mwezi imechrome kila kitu iko sawa nini nini.
Lakini unajua natural huyu msee unaona mtu mlikuwa na yeye sana sana tuseme nyote mlikuwa broke at the same time.
Ndio. Yeah.
Nyote mmoja akiomoka, unajua hata kuna venye ile tu unajipata. Mna hata nini stories na zinapungua.
Umewapeleka tu. Zina change.
Ni ukweli.
Hata hiyo style ya kujipata sherehe na yeye ama hata kujipata mahali na yeye itakusikiza kuongea.
Sasa ndo maana nasema hiyo time yenye mtakuwa mmejipata sherehe na yeye. Unajua shida inakuaga wazee, kila kitu umeseti, kila kitu iko sawa.
Wewe mkiona kama ni watu sherehe.
Kwanza wewe kwanza umekuwa tu hapo feel free, feel free. Wewe na wewe ukajiweka hapo na feel free. Umepiga order, umeitisha vitu zako
Ama kidhaa ya kwenda home, yeye ana drive, wewe umechukua pikipiki.
kwenda sio wewe this issue. Issue ni hapo kwa table.
Wewe gidhaa ikifika gidhaa ya kulipa bill, kani mlikuwa hoteli kukula na gidhaa ya kulipa bill, wewe ushiko na haja.
Hapo kwa table.
Wewe ushiko na haja ya hapo hivi.
Hapo kwa table. Unaona hapo kwa feeling huko comfortable unashangaa wazee. Alafu waiter pia unajua kama anakuwa kama mjinga.
Anakuletea.
Wewe shangaga, wewe bana, wewe mwenyewe una haja na point yako.
Wewe unaenda
Wanajuanga mwenye afai kulipa bili, wanamleteanga nini bili.
Ana sasa unajua alafu sasa shida ni
Hiyo kitu ni kama iko tu.
ujua mtu hana tu anampea. Wanaona huyu jamaa
wewe mwenyewe ana bana amekuja shaiweka hapo. Sasa unajua wewe sasa niambiage hiyo courage unapataga. Nachukua tu hii bill nipatie. Unaona? Ah, hapo bana.
unaleta hiyo bill ya 30K.
Wewe wewe uko na ni Ferrari ya kurudi.
Uko na so Ferrari.
Mimi hata kama rafiki yangu tu rich friend.
Alafu anakuwaga na ujinga ma rich friends. Hawatakai kulipa immediately. Unajua watu
Nataka wale kwa argue.
Zinjo wanakuwa na phone calls. Wanapiga phone call anatoka hapo hivyo. Anaenda kwa hapo wana.
unajua
Unafuataje na yuje bora?
Mwambia wewe tutarudi kama tunaenda tunaenda tena.
masimu zinakuwaga mingi.
Mimi hata mimi napiga, hata napigia Safaricom najifanya tunapigia Safaricom.
Masimu zinakuwaga mingi. Wana delay nyingi sana.
Ama unapata wanataka kwanza ile mchezo wao sawa.
Wana delay.
Pay the bill bwana. No, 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 you pay the.
Saa hizo unajua sasa unashangaa.
Mimi hiyo mchezo utacheza na mimi lazima.
Unapata fala na kupoint to pay the bill.
Sasa unaona mlileta simu. Ndio maana unatembea na simu mbili. Ukiona umeitishwa, unajisave mama na unapiga simu.
Huko unaweza usiupandishwe ile design unaweka.
Jamaa ako na experience. Ashajikuta jamaa akosagi simu mbili. Hajai kosa simu mbili.
Utapata kuna simu tatu na kuna watch kuna line. Hizi simu zote za line mbili mbili na kila simu kuna line.
Hajai kosa hiyo story.
Haijui kama itaangi.
Umeona sababu nimekupa idea moja. Sasa shindeni hapa tu. Utaenda uachiwe video yake.
Sasa na mama simu mbili ndio zilivyo vizuri.
Oh, marich kids wenye wana watch bana, mnatupatia
Wakati ndio kama na wewe na
Lakini sasa mali chiki tunatembea na simu mingi.
mashida sana. Wanatupatia mashida sana.
ile jamani, hatujamake kitu sisi wote bana.
Wanatupea pressure.
Msitulete, msitupeleke tuko mbele.
Sasa unaona nyinyi mko na shida, mbona mnapewa pressure?
Ngoja nikupeleke tu mbele.
Zi wanafanya tunakaa desperate kwa meza bana.
Sasa uko desperate, ulishakuja na yeye.
Zi, unajua the moment tuko kwa table moja at least tukue level moja bana. Tukue equal.
Lakini
Lakini
Si
tusikane. Yaani
unajua kuna different ingine. Unaona pale hivyo mtu ako na doo na mtu amesota. Wakiwa pale hivyo kwa table mtu amesota ndiye anakunywanga sana.
no.
Wakienda kwa hoteli mtu amesota ndiye anakulanga sana.
Alafu sisi kuna issue mingi za kuishi.
na champe
Akausikia chakula unakula leo hujai kula. Huko siku unaenda kumia peke yako kwa nyumba.
wewe
Ngoja, alafu sasa issue ni
ukiwa njaa mtu amekwambia feel free. Ni sawa, home umetoka labda amekwambia wewe kama mtu venye utakam.
anyeke.
Si ndio?
Unakumbuka kejani hakuna kitu.
Kejani hakuna keroma, si ndio?
Na huko kuna chakula kingine hata hujaiona unaziona kwa news.
Kwanza umetoka kejani 6 hadi saa hapo hujakula.
Ndio na tumbo ilikuwa imeshiba.
Zi.
Hata mimi afadhali niumwe tu na tumbo.
Acha tu nikule tu
Sasa unaona unachafua kila kitu. Sasa hizi unajua the more unachafua bill pia ndo hiyo.
mmoja ni. Alafu kuna wale wamezaa maybe 50-50.
Sisi yangu
Siku utapigiwa 50-50.
kwanza hiyo 50-50. Lakini unajua uzuri hata ikikuwa 50-50, 50-50 ukikosa, asi nyote mna, si unajua lazima nyote mtablokiwa juu muilipe. Lazima atailipa.
Hata kama kuna tu kale kaju fulani kafili.
So ukiwa jikuta kwa hiyo situation ya marriage kid bana. At least mwambie make things clear.
Mimi ile tu alafu tuende kwa mbele.
Mwambie make things clear. Nijipange ama wewe unaenda.
Sijui nimefanyia kitu.
Unajua unashangaa. Hiyo wanatufanyia hivyo.
Zi,
Asi
Usikane.
mtulie.
zi unatupeleka area hatuwezi fika.
Mtulie. Mimi niliwaambia mkao, si ndio? Si, mlikuja.
Hata ukataa.
Si mlikaa?
Hakuna usiku.
Umepita kuja.
Mlikaa, si ndio?
Vizuri sana.
Ilikuwa usiku unaweza kuwa ulihijakiwa so ukatuita.
Nyinyi ni mabeshte wangu, si ndio? Mnajua level yenye tuko si wote.
Lakini kuna
Hiyo ni information ulipeana Fidel.
Kama mkuje.
kuja gari sisi tunakuja na kimadhiki ya kuingia na huku. Sisi anakuja na Range Rover yani anapaka hapo hivyo mnaingia area moja.
Unaona watu tujanisha.
Sina, nani amewapigia? Si mimi niwapigia?
Umetuita.
Si mkam.
Mbona tukifika kuna hiyo important information tofauti?
Mnajua, si mnajua level yenye tuko hapo si wote.
Lakini mbona tupeleka mahali level si yetu?
Basi kama unajua leo tupange kwa na hivi hii ndio itahitajika.
Mbona tupeleke kwa hiyo level?
Na si tulitoka hapo tukaenda hapo yenye tunaweza.
Wapi? Yaani hapo kwa kweli uliona ni ya bado ni wako.
Bado
Wewe ni wako bana.
Si nilienda level yenye tunaweza.
Ah, wapi kwa level yetu?
tuling'ang'ana.
Yaani nikabidi niende mguu.
Sababu sikianga saa zingine ni ngumu. Tuling'ang'ana bidii Fidel. Wewe kwanza kitabu sasa bomba, wewe kwanza mtulie. Unaenda kwa hapa na
Mi so long as ni nyinyi.
utatupeleka leo kama niko shetani.
Mimi nitawaambia mkuje, so mtajipanga kwa zima huko.
Sasa oh, so tukuje tujipate hakuna kitu kaa hiyo.
Tajibali la kwamba
Lakini
Ikaweza hakuna hiyo.
leo siku hiyo.
Ni kila kingunyia fulani unawekwa hapo hivyo.
si wanakuwa na stress.
Kama na ule mzee wenyu wa wote anajua uliendana Nairobi ukaomoka.
Hiyo ni oje ya God.
Lakini kingunyia uwe seti wako hivyo.
Si unamuuliza wewe hapa nimejipata aje kati ya
Oje ya God the customer.
Pia sasa kula viazi na waso mbili.
Kitu kwa hapa hivi. Alafu hiyo siku ndio mama wako anakuja kutembelea hiyo area sasa.
Ama wale wasi wanakaa kununua. Hakuna mtu anataka kununua, ni kama wewe ndio unawashtua. Ai bana.
Eh, zuko tricky by the way. Zuko tricky.
Ila kuna issue moja hiyo concern tu rich friends na sijui nini. Wase poa.
Na kwani ulikuwa na yeye mmoja mwenye alikupeleka hivi?
Hiyo jamaa, ile ilikuwa jamaa si yangu.
Mbona uko naye hakujui? Ngoja, Mungu nani alikutesa hivi bana?
Sasa mimi
Mimi najaribu kuwapea tips.
mimi
Nishajikuta kwa hiyo situation.
Huyu ni rich friend mgani huja introduce bana? Mbona una rich friend peke yako?
Si ni dem. Ni dem.
Ni anti ya nani?
hakuna msichana wa mama na pesa.
Azi, ni anti ya nani? Ndio unamuuliza ni anti ya nani?
So, kwa hiyo mimi naona watu naweza shinda tu na mandume, si ni dem.
Eh?
Anti ya nani?
Eh.
Alafu ngoja, alafu unaenda.
Ni anti ya nani juisi yangu?
Eh?
Anti ya nani huyu jamaa? Piga zako.
Naweza kuambia.
Ndio moja
Ndio maana yeye alikuja anti yako fulani.
Sasa haifai ujue na
Unaona
Ndio moja alipotea weekend mpaka hata kujenga anaimba.
ajaribu
Antiangu nini kama umekuja kusalimia mamako huko? Mama. Anakuja mwana.
alihama naishi humo.
Ambia hapo kama buda anaongea. Alafu
Anaishi humo. So ni long story, ni long story bana, so
Huyo mzee alikutesa wale.
cut it short.
Hadi ukiona huja, ukiona mzee huyu wenyewe huyu jamaa.
eh nilitumia do za matanga nilikuwa nimebeba.
Na tulichangia huku turushia.
Yaani tunachanga.
Unaenda sherehe sasa.
Sasa msikize. Si nilikuwa nimebeba do ya matanga.
Ukazitumia.
Nilijua nitarefund.
Na huku uongo, uongo, tuonyeshe hiyo pesa ulitumia nani?
Nililipa, nilirudisha. Nilirudisha.
Nionyeshe hiyo pesa walai. Refund na ilikuwa imeshaisha.
Nilirefund pesa ya matanga. Actually hata date bado ilikuwa mbali.
Uongo, uongo.
Sasa nilijua tu hapo ni kucheza. Sasa mimi
Lakini pia
Na ni
nawaambia.
moja unaitwa tu vizuri na ndio.
gani hiyo?
Akupeleka tunaenda.
Aliniambia bill.
Unaona kwani unaweza kosa?
Wewe unaweza kosa.
Mbona ukose?
Si aliniambia bills on her.
Nipeleke utaki. Si basi.
Ai.
Hata alifanya ni venye tu hakuniambia.
Inaenda.
Ni venye hakuniambia niende na best yangu nikiwabeba.
Hiyo nayo nimekubali kuja.
Nikiwabeba.
Hiyo nayo nimekubali kuja.
Venye aliniambia tu bills on her niende. Amesema ni sawa, acha twende.
Mimi leo ningekuja.
Kapale kwanza drink ilikuwa expensive. Ah, mingi.
After hivi ndo nakwambia nipe.
Si mimi nilipe.
5K. Mzinga moja 5K.
Ngoja, after hapo nakwambia
Si mimi nilipe. Sasa bill imekaa.
ukaletewa.
Si mimi. Sasa najua mkiwa tulikuwa watu watatu table, mademu wawili na mimi. Sasa najua yeye ndio alikuwa ni the host. Akaniambiaje, check. Bill ndio hii.
Hey.
Nishaletewa.
Yaani wewe ndiye alikuitia but bill ni wewe.
Sasa najua mawaita pia anakuwa kama mafala, mawaita wenyewe na wote.
Sasa unajua si kusema juu tumekuja tukua
Mawaita anakuwa kama mafala sana. Eti juu mimi ndio kijana wale pesa kijana.
hata unapea dem.
Inafaa wape mwenye utapea.
Na kwanza kama anakuona amenikasirisha mimi namwacha.
Ah, ujinga wakaleta bill bana.
Mimi nahepa.
Pombe saa hizi wenyewe ilikuwa bei. Ah, mimi ndo wewe hapa jo.
Mbona hukunipigia simu?
Rada ni gani? Si nikapewa.
Nipige simu tukue hapa.
Mimi nikapewa nikachukua tu nikamwambia dem bill.
Tunachanga tunasema kijana yako.
Kaniambia bill zilikuwa zako rada.
Ngoja. Ya nakwambia ilikuwa yako.
Dem sasa mimi ndio nawaambia bills on you.
Nipe namba yake, nipe namba yake.
Nitakupatia.
Tushie.
Nitakupatia. Wewe nakupatia namba yake. So mimi wewe nakupea namba yake.
Wewe unanitaki. Taki. Wewe unanipea free of charge taki.
Sasa akaniulizaje? Wewe rada hapo. Nalipa nusu huko na ngapi?
Ai. Kusema bills.
Ah, mimi niwaambia si ulisema bills on you. Sasa akaniambia sawa nalipa nusu.
Ukimwambia una.
Akaniambia jana amekuwa sherehe.
Hilo.
Sasa hiyo inaenda kuhusu na au nipe tu namba yake na upewe mapei namba yake.
Mimi hesabu na shangaa rada ni gani? Nitakupatia.
Huyo tupe namba yake.
Tutafunza kulipa bill.
Lazima tumfunze.
Kulipa
Mimi nikampa.
Sisi tunafanya hivi tunaenda na yeye.
bill lazima.
Tukikata alafu tunamuacha peke yake.
Ajua mwenye atafanya bwana.
Sasa yeye akalipa nusu kwa light.
Na lazima simu. Alafu asubuhi tunampigia tunamwambia tuko stage akuja tutoe.
Ambayo tulitoka nje tukashika.
Akuja tutoe.
Sasa ilikuwa ni time yangu ya kulipa.
Lakini at least tunapatana nako life yako. Sasa utapatana na ingine. Wewe utabakisha.
Sasa naangalia M-Pesa. M-Pesa bana, ndio yenye iko hapo. Ileti shangwe kulingana na bili yenye iko hapa.
Unajua kina Nelka alichangia daktari.
Kajua tu hapa hivi. Ni target tu nikasema do za matanga. Zilikuwa za matanga ya classmate.
Sema ndio ungekuwa una.
Ingekuwa sina. Ningewapigia.
Mimi singechukua simu yako.
Nilikwambia wewe.
Mimi ningewapigia.
Ningekwambia wewe kidogo.
Hawawezi.
Nikampiga kwa gari.
Naambia tu wenyewe nimepewa call, kwanza siwapigii na namba yangu. Nimepewa calls mbili hapa niko station bana, mnanifanya aje?
Mimi na hiyo na ukiweza. Unaweza niambia mimi siwezi kukujia stage. Siwezi kukujia. Stage na
Sio mwenyewe anaweza bambwa.
naweza.
Unaona kama tu.
Kuna kushikwa na kuna kuwekwa stage.
Kushikwa stage ile.
Sasa wewe
Kuna kushikwa tu kwa barabara, kuna kupelekwa stage. Wewe bali aje kupelekwa stage.
sasa ndio kusema mimi nikishikwa nikiweza fikisha stage hizi kama.
Mimi siwezi ya kuongea tu kwa mimi siwezi kukujia.
Na ndio unaweza tuma.
Tutumie za direct.
Na ndio maana Natumia menzi yangu, natumia menzi ya beshte yangu.
Mimi nakuja police station huko hapo.
Na video call. Mimi na video call. Mimi na video
Wewe na video call mtu.
sasa
Na video call mtu wako sel.
Na mdogo sasa.
si unajua lazima uombe simu yako ndio upeane information hope. So mimi wewe ukitaka hiyo siku wewe ni video call tu nionyeshe.
Stage unapewa
Huyu ni sanse hapa.
stage ikienda sana unapewa call mbili.
Haina ngoja moja unapiga.
But mostly inakuwaga moja.
Na si ndio hiyo sasa mimi nimekubali. After kunipigia, ule after unaona hiyo that time umekata, nitumia namba za watu wote wenye unajua unaweza tuma. Nitakuwa nikikurekodi kwa hiyo screen record. Then after kuongea nitawatumia hiyo screen record wenyewe waone jamaa ako stage.
Mwezi nisaidia maumbo.
Anaenda hiyo sitakusaidia.
Unakubali kupeleka mtu na demu unataka siku kusaidia wewe kaa kubali.
Huku tuite ukienda lakini kutoa.
Wewe unaenda kukuja sio mtafuta, lakini unataka tukutoe
Bwana aliniambia niende na nyinyi.
Ungetuambia naenda out. Hawezi tuambia.
Au utatuambia tukuje na sisi tujifanye tuko hapo majirani tumejua na hiyo gidhaa.
Eh. Eh.
Si nyinyi mngojage nini? Mngojage, si mngojage end result.
Ah, tunaenda
Si mnyi mnafahamu ngoja alishikwa ama bili imemshinda kulipa.
oh, sisi ndio kiumana, sisi ndio 911.
Mtapigia nani kasi nyinyi?
Uzuri mimi ukinipigia utanishika nishajua. Lakini unajua kuna watu unaweza rua hata ukiwa shidani wanakupigia simu uamini.
Nianza tu dijisi.
Mimi unaweza amini.
Sawa nini?
Huyu jamaa anashikwa kila time. Yaani hadi venye alikuwa anakuja hapa kidogo asema ameshika.
Jamaa atakupigia leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa.
Azi, mimi na kuna kitu moja.
Hadi zote nimeshikwa.
Nayo sitaitisha do. Kama nimeshikwa kuna ukisikia nikikutisha do unajua ni serious. Lakini na kushikwa unajua unaweza shikwa. Kushikwa unajua ina maana mimi unajua hata mgeuzi unaweza tembea naye mahali ya kushikwa tu hata haja yake uende tu uongee na yeye.
Eh? Tunaenda kushika polisi. Tunaenda kushika polisi.
So mimi ni
Hadi wewe unaongelea kushikwa gani huko?
Tunaenda kushika gani?
Watu wamegraduate.
Eh, mimi kuna tunaona.
nini mnakaa kani mimi mnafuata bana.
Watu wamegraduate. Wewe ni mmoja wao?
Alivaa gauni.
Ai.
Eh?
Mimi
Wewe unajua mnapenda vitu mahali.
Alivaa gown na makeup.
Alivaa. Ningetamani sana.
Kwanza hadi akai. Unajua
sasa nini mna
Unapakanga makeup?
ni unapaka ka makeup. Ajani nilimjaje?
Eh.
Angalia tu meno hapa nikasema acha ikiwa na gap hapo mbele
Ukajua hii ya nani?
tulieni, lakini graduation zilifanyika.
sawa. Zilifanyika.
Kwanza jana nimekuwa MKU.
Unaweza kuwa unajua mtu aligraduate. Unaweza kuwa unajua mtu aligraduate.
Unaweza jua mwenye amegraduate.
Jana ni jana ama ni leo?
Hmm?
Hiyo kuna graduation December.
Jana ni lini?
MKU bado ni
Leo ni Sunday ama leo ni saa tatu?
Hiyo December.
zite.
Leo ni Sunday ama ni saa tatu?
Sasa tu. Imekuwa jana I guess.
So si jana.
Imekuwa tu jana, si kitambo.
Si ni jana, si ni Friday.
Sasa imagine mimi sijajua na huyu anajua.
Au angalia, status.
Sasa wewe si uangaliaji. Sawa, baadhi ya watu wamegraduate.
Aje?
Unajua mtu alikuwa anagraduate mahali? Hakuna mtu alikwambia hapo ana graduate.
Mimi ni watu wengi. Mimi hata nilikuwa kusema walikuwa na graduate. Ndio nimetoka leo.
Zile kuna mtu alikwambia graduate zile.
Alikuwa huko.
So sasa unajua majukumu ni kando inaanza.
Alikuwa hapa hivi chao.
By the way.
Eh?
Cheki ukigraduate na kujaga na majukumu mengi.
Unajua ukigraduate unafurahi wewe ni graduate. But sasa at the same time unasahau you are fucking an employed citizen.
Sasa bwana, watu wa familia saa hizo ndo wanataka kuanza.
Sasa hizo
Si
Sio shule.
ukimaliza chuo ndio unajua tofauti. Sasa unajua ukiwa pale hivyo, ile ukiwa pale kampo.
kwanza
Hapo ndio mnaokotananga, mnaenda sherehe pamoja, malizeni. Unasikia nimeajiriwa na Safaricom.
Ile mwaka kupanga.
Wewe umeajiriwa na Safaricom na uko hapa tu jiji mtaa bado umegojea tu ya shaka
Ah,
kwanza hakunaga pressure mbaya kai.
graduate. Hii hakuna wewe.
Ona na makosmesi wako ndo hao day in day out, mtu akwambia mimi niko mahali fulani fulani.
Ati sasa unashangaa M-Pesa balance yako ni 50 bob, unaona beshte yako saa hizo unaona zile achievement amefanya so far.
Bana.
Ya siku yako itafika pressure.
Alafu tena kitu ikuwe mbaya umesomeshwa na pesa ya harambee. Unajua unakaa gani kaa wewe ni asset kwa hiyo kijiji.
Pesa ya harambee inakuwa shida kama umefika.
Unajua wewe ni asset kwa hiyo kijiji.
Pesa ya harambee shida kama umefika.
Kila mtu.
Lazima ukienda kijiji uamuliwe sasa.
Sawa, si ndio? Tuseme tu imekuwa fiti tu wewe umegraduate yako fiti. Unajua ukirudi mtaani
Hiyo inategemea.
Lakini unajua hata ukigraduate kazi ni hiyo kutafuta mboka hiyo.
kwa kila mtu. Unapata hadi mtu huyu tu mwenye alikuwa tu hapo ashangaa. Ni aje umerudi? Shangaa huyu ndo nani? Hata kumtobokea, juu usha graduate uko pazuri.
Baadhi ya watu wote hata wanastahili kuambia bana mtu akiwa huku Kanairo sikusema ameomoka. Unajua kuna venye ukitoka saa hiyo Kanairo uingie tu tuseme wale wa Mushadha ingie Mushadha pale hivyo Ocha.
Hey, wanajua huyu ni hapo.
Kaka hata
Huyu ni kijana madoa amekuja.
Toka hata
Sasa hizo huyu jamaa alibuy luku jana. Ameishi Ameiweka hii.
Ameishi kuiweka.
Ama umeiba hiyo siku.
Ah,
Alibaki hiyo kiatu umeiweka hivyo pending ya hiyo siku ukienda mahali. Sasa umeng'aa.
Ameshika jinika yake safi Kabalmain. Anataka kutembea nayo.
Toka hata home wewe.
Najua huyo aliomokaga.
Toka hata home wewe ukiwa Nairobi tu mwizi. Wala ukirudi huwezi ambia mshauri.
Lakini unajua hata wewe mwenyewe tu unasikia tu ni tofauti. Hata wewe mwenyewe tu ukienda unataka
Kuna kitu moja nimekujua wasee wa Nairobi kuna responsibilities
Ni mingi, ni mingi, ni mingi sana.
Life yetu huku ni hard. Life ya Nairobi ni hard kuliko mchapa.
Lakini sasa mwenyewe maisha ni fiti by the way.
Asirudi mshahara. Wapi?
Maisha ni fiti mtaa.
Gani?
Chamba cha nikushow.
Hapo mtu akona kitu anafikiria kufanya.
Au unafikiria kufanya uko kwenu, si ndio? Tuseme kama uko kwako, uko kwako.
Uko kwa
Haulipi rent. Haununui maji.
Ununue maji.
Haununui choo. Nairobi ni nini ununui wala?
Lakini kuulize, ukuwa ocha ni sawa, ulikuwa ocha, uko na hizo vitu zote ulipi. Uko unapata hizo dosa hii unapata.
Zi, unacheki mtaa.
Unajua wakati mwingine uko the more uko na needs mingi, the more hata pesa inajileta katu.
Unacheki mtaani hadi ukakuwa na kitu ka 10K a month. Wewe uko far better than yule msee ako jiji mwenye ana kitu ka 30 40.
Lakini unajua nayo ocha.
Unajua uko fiti.
Kufikisha hiyo 10K ni hard.
Kuna zingine zitajipa tu, utapata tu utapata tu msee, si rahisi ndio, si rahisi ndio, but kuna tu msee
Tena unajua Si rahisi
Kama hujadepend kwa shamba ndio.
Achana shake, kuna tu msee tu amepata kasenta tu hapo ya amepiga tu bizi yake tu fiti tu hapo hivyo.
Kuna business kupesa ni
Per month. Unapata. So unapata labda ameweka bizi yake hadi ni kiasi mtaa. Wacheki mtaani, ukifungua tu shop tu fiti nini nini. Si lazima tu vitu za keji.
Lakini unajua pale pia ukiwa ocha, unajua shida ya ocha, the more uko unajua ukiwa pale, unaona saa hii, sasa unapiga hesabu unalipa hii rent, unastahili kubuy hii keroma. Ukipiga hiyo hesabu yote, utang'ang'ana. Lakini pale hivyo mshahara unapiga hesabu ni keroma tu hiyo.
Si ni keroma tu.
Hiyo si ni chakula tu.
Eh.
Hata si nini nikipata hiyo
Yote Niende nisiage.
Si vitu zote. Kwanza kuna
Ocha nao wanaishi wana harvest.
Zi. Oh, wanakulaga. Kuna time yenye watu wamevuna tu.
Kula mahindi kutoka Jan to December.
Eh.
Hapo. Samaki. Mnakula samaki kila siku.
Si daily.
Nini?
Lakini ugali day yenye utaamua kupika chapo ni sawa, ni hiyo day yenye umetoka
Siku moja upige chapo, si ndio?
Na umeshaanza kupika chapo.
mafiti. Wanapikaga. Siku hizi hata wako. Siku hizi sasa kitambo.
Mshahara bado ziko hivyo.
Azizi.
Mshahara ziko hivyo.
Kwani kwenu ni wapi wewe?
Sasa lakini
Kwenu ni wapi?
Sasa kwetu hakuna mshahara. Tunakaa tu Nairobi.
siku hizi kuna chapo imekaribia sana.
Sara hizo zinapikwa kila mahali. Kitambo ndio ilikuwa.
Daily tu, una daily tu unapita tu unasikia
Ni Nairobi. By the way, hiyo unaona ni Nairobi, si huko Ocha. Ocha bado ni tofauti, haijafika hivyo. Unajua atanunua chapo, angalia Ocha anunue mafuta, hiyo mafuta huyo unga anunue ya chapo, apike hiyo mafuta atatumia kupika hiyo chapo ni mingi. Ai, na hiyo ni unga. Unga nayo dakika mbili tu hapo anahitaji maji tupu. Na pale hiyo zile kienyeji.
Na si labda wameamua wajispoil.
Kienyeji.
Wakiamua kujispoil ni hivyo.
Ocha pale hivyo Ocha wale wa sherehe wa Ocha, wao waende tu wachukue ile inaitwa aje?
Eh,
Kile Ile bas Moratish, wachukue Moratish wako sawa.
Meko. Changli.
Wale wase wa jaba, jaba anaenda kuiba kwa jirani.
Ama anakuta tu mwana wake.
In fact, unajua Ocha hakuna kitu anatumia. Moratish anapika. Weekend saa itakuwa imeiva. Wale wa jaba anaenda pale hivyo kwa neighbor. Anaiba.
Kwanza si kuiba.
Anamchunia
Si anapikisha tu story.
Jugu anaenda anaiba pia zenye wamepanda huko. Ni nini ingine
Anakausha anajikarangia.
Ndio hiyo, hakuna shida Ocha anahitaji.
Kwanza msimu wa mavuno na cheki mambo yuko fiti sana. Sasa unacheki mtaa maisha iko as compared to Nairobi.
Lakini
Maisha iko sawa. Lakini si ati
watu wa home wanakuanga like, yuko Nairobi wewe, sisi ni responsibility yako bwana. Hatujafika hapo.
Lakini zingine ni
Hata kwamba wanafikiria kama wako entitled na kenye unatengeneza hii ndio unatengeneza.
Si ndio, si mlikuwa na yeye.
Lakini sasa mlikuwa na unacheki.
Mlikuwa na yeye so
Lakini inafaa apunguze bana pia.
Au entitled ni mimi nikitaka.
Ni yeye akieneo akiamua.
Lakini hata wewe ulikuwa hapo Ocha, unajua mtu amekaa Ocha hapo hivyo, unajua tu ile jeshi yako hapo.
Sikatai chambia lakini
Azi, ukijua jeshi yako hapo hata pale hivyo.
niko na bills zangu
Cheki, ndio ile siku utasota urudi Moshadha, watakumbuka kuna siku ulikuwa na kaya.
Sasa unataka kusema watu wanataka kila siku wasema huyu jamaa kwa hajaipata.
Si kama iko.
Kama iko utapata, kama iko pia uelewe bwana.
Kama hakuna si pia waelewe hakuna.
Hawataka kuelewa story.
Kuhusu unasikia pale hivyo ukienda wale watu wa Ocha kama ni wale wa sigara, kuna hii sigara fulani wanakuanga nao ni zile majani inatokanga 10 bob. Hiyo sigara yake anakunywa wiki mzima 10 bob, si kwa huku.
Huku bila sema.
Ndio wapatie 10 bob.
Sasa hebu mpe ya 20 wiki mbili. Huyu jamaa kwa tajiri.
Sasa unajua hiyo ndo trick watu.
Hata usimpe do ashike.